Kwa majina naitwa Dr.
Tunaweza kuwaleta watoto kwa ajili ya kuendelea kupata huduma hizi bure kabisa.
Alfred Meremo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini nimebobea zaidi kwenye figo, lakini pia ni mkufunzi mwandamizi Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye ndaki yetu ya tiba.
Halikadhalika huduma za kina mama zinapatikana pia hapa. Madaktari bingwa wako hapo kuhakikisha wanatoa huduma kwa kina mama, pia wale wanaosumbuliwa na sikio, pua, halikadhalika koo.
Siku ya figo duniani ni siku ambayo huadhimishwa duniani kote na huwa ni siku ya Alhamisi ya wiki ya pili ya kila mwezi wa tatu au mwezi wa Machi. Lengo la siku hii ni kuhakikisha kwamba sisi kama wataalamu tunajenga uelewa zaidi kuhusu jinsi ya kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa wa figo. Kama mnavyofahamu, ugonjwa wa figo ni kitu ambacho hutokea ghafla, lakini ukiwa na tabia au hulka ya kuchunguza afya mara kwa mara, unaweza ukaigundua ikiwa bado katika, unaweza kugundua tatizo likiwa bado katika hatua ya awali na ukaweza kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba unavizuia au unaangalia na kuchukua hatua dhidi ya visababishi ambavyo kwa kiwango kikubwa kwa nchi za kwetu za Afrika, swala la shinikizo la damu ya juu, shinikizo la damu la juu au nasema high blood pressure au hypertension ambayo ipo ndiyo chanzo kikuu cha kusababisha madhara kwenye figo, kifuatiwa pia na ugonjwa wa kisukari, lakini pia na magonjwa mengine yakiwemo utumiaji wa dawa hususan mitishamba holela pamoja na dawa za hospitali bila kufuata utaratibu wa maelekezo ya madaktari na wataalamu. Mwisho wa siku unaweza kupata tatizo la figo. Kwa hiyo kazi hii ya hii wiki ya figo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu zaidi kuhusu jinsi ya kuweza kujikinga na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hatupati magonjwa sugu ya figo. Lakini kingine pia tunahakikisha kwamba tunawajulisha wananchi wafahamu ya kwamba ulaji au mlo unaostahili pamoja na mtindo wa maisha ayo tunaishi pia yanaweza kuwa kisababishi kikubwa kwa kusababisha ugonjwa wa figo, lakini pia na yale magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukizwa. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunawaasa wananchi wachukue hatua, tusisubiri mpaka tunapata magonjwa sugu ya figo hatua ya mwisho. Lakini kwa mwaka huu tunazungumzia pia ufikiaji wa huduma hizi za elimu, za uchunguzi, lakini pia na wale wagonjwa ambao wamepatwa na magonjwa ya figo au wana vile visababishi ikiwemo shinikizo la damu la juu. Wanapokuwa wanaenda mahospitalini wanapewa dawa, zile dawa wazitumie vizuri, wafuate maelekezo wanayopewa na wataalamu. Kuna tabia imezuka, mtu anagundulika na shinikizo la damu la juu, anaandikiwa dawa ya kutumia mwezi mmoja na daktari. Akimaliza hiyo dawa harudi tena kufanya uchunguzi wala harudi kwa daktari wake, anaamua kuacha dawa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tatizo linaendelea. Siku anakuja kushangaa anapata kiharusi, mara amepata shambulio la moyo, au anaweza kupata pia figo zake zikawa katika hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunawaasa wananchi unapokuwa kwenye matumizi yote ya dawa, ikiwemo dawa za kuzuia shinikizo la damu la juu pamoja na dawa za kisukari, ambayo haya ni madawa magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo ni ya muda mrefu. Tujitahidi kutumia dawa na tusiache dawa bila kufuata maelekezo sahihi ya wataalamu. Na hawa wataalamu ni madaktari pamoja na wauguzi na wale ambao wametapakaa nchi nzima katika hospitali zetu. Asante.
Labda matarajio yenu katika hii wiki
Kwa wiki hii imekuwa ni mwendelezo wa Chuo Kikuu cha Dodoma tukishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na wenzetu Benjamin Mkapa pamoja na madaktari na wataalamu wote wa magonjwa ya figo. Mwaka jana tuliadhimisha kitaifa pale Nyerere Square, tukafanikiwa kuweza kufanya uchunguzi kwa Watanzania wasiopungua 880. Na katika hao tuligundua kwamba walikuwa wengi, walikuwepo ambao walikuwa na shinikizo la damu la juu walikuwa hawajui. Na kuna wengine pia walikuwa na tatizo la sukari ambalo imezidi lakini hawakuwa na taarifa. Lakini wengine pia lishe zao zikawa ziko vizuri. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulifanikiwa kuhudumia wananchi waliokuwa ni 880. Kwa mwaka huu tunalenga kuhudumia wananchi wasiopungua 1500. Na mpaka sasa hivi tumeshafikisha zaidi ya takriban 300 na tunaendelea na kesho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufikia kesho jioni tunategemea Watanzania wengi watafika kwa ajili ya huduma hii ya uchunguzi dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo shinikizo la damu la juu, Tatizo kisukari, lakini pia tutaangalia pia na uzito, hususan ule uzito ambao umekithiri, na kutoa ushauri jinsi ya lishe na jinsi ambavyo unaweza kubadilisha mtindo wako wa maisha kuhakikisha kwamba hupati madhara yatokanayo na haya magonjwa sugu ya figo pamoja pia na yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Labda katika uchunguzi uliofanya siku mbili hizi, ni vipi mmeviashiria vipi mmevibaini kwa hawa 300 mliowafanyia?
Kwa wagonjwa hao ambao wakasirishwa wafanyia, tumeviashiria ambao tumeona vingi wagonjwa, tumepata wagonjwa wachache ambao wamekuja na shinikizo la damu la juu mpaka 200 wachache, lakini hawakuwa na ufahamu kama wana tatizo hilo. Lakini pia tumegundua wengine wamegundulika hapa, anakuja ana kisukari mpaka ile mashine ya kupimia sukari haisomi, kuonyesha sukari yake iko juu, anahitaji matibabu ya haraka. Kwa pia tumewapata na pia hawakujua kama ana tatizo la sukari. Kwa hiyo lakini pia na wengine walio wengi swala la mlo na uzito uliokithiri ni wapo ni wengi. Kwa cha msingi tunasisitiza sisi ni kwamba tujitahidi wa Tanzania, hata kama sio kufika katika hivi viwanja, popote pale utakapokuwa nchini, uchukue hatua ya kufika katika kituo cha afya, ujue kuhusu sukari yako iko ngapi, shinikizo la damu iko ngapi, pamoja na uwiano wako wa uzito na urefu pia upo kiasi gani, kwa ajili ya kuchukua hatua za awali kuhakikisha kwamba hupati magonjwa ambayo ni sugu, ikiwemo ugonjwa wa figo ambayo tutahitaji kwenda kufanyiwa usafishaji au uchujaji wa damu au kuhitaji kupandikizwa figo, kwa sababu hizo gharama ni kubwa zaidi kuliko ambapo ungechukua hatua za kuchukua tahadhari na kujikinga na kufuata maelekezo sahihi ya wataalamu wa afya.
Asante.
Asante.